Lingine ambalo linajitokeza katika jamii zetu, kuna swala la unyanyapaa, swala la upweke miongoni mwa vijana. Kuna utafiti ulitolewa mwezi wa 8 na Wizara ya Afya kwamba vijana wengi wako katika hali ya upweke, ile loneliness, na ni visa ambavyo vinajitokeza katika jamii. Unapata kwamba if you feel you're lonely na ukuwe idle, basi alivyosema daktari, utapata umejiingiza kwa mambo ambayo yanakudhuru mwisho wa siku. Labda kama vijana, mnapozungumzia masuala haya ambayo yanatuhusu, masuala ambayo yanatuathiri kama vijana, labda ili swala la afya ya akili mumelijumlisha katika mazungumzo yenu ili kuhakikisha, kwa sababu ukiwa timamu uko sawa, basi maamuzi yako yatakuwa maamuzi ambayo ni bora. Mnajadili haya mambo pia?
Yeah. Okay, mental health is an issue also. Ikikuja sana sana kwa vijana.
Ndio.
In our advocacy groups, venye daktari alisema tuko na pia hizo empowerment programs zenye tunafundisha wasichana wadogo the knitting so that they get engaged.
Ndio.
Like for now when they are in the holiday, wanafanya knitting, bead making, ndio hata wasijipate kwa mimba za mapema.
Ndio.
So vijana mostly tunakuwa affected, tuko na mental health issues, but huwa tuko na zile activities tunafanya, like kwa mfano tuko na youth clubs. Hizi youth clubs tuko na dancing sessions, tuko na singing, tuko na like watu wana vijana tunaleta talents zetu pamoja, and through that tunapata at least mtu akienda pale kwa ukienda udance ama ufanye your skit ama drama, unapata hizo ile mawazo ya kiakili ulikuwa nayo unapata inatoka, at least unakuwa relieved. And then pia tukipatana as a whole, because I'm also on care, so tukipatana unapata tuko wengi, so unasema, "Hey, kumbe I'm not alone in this." You see, unapata hata mwenzako anakukuja na kwambia, "Hey, Vera, kumbe hadi uko hivi." So yani anakuwa motivated.
Ndio.
So until kama maybe alienda drug holiday ama kama alikuwa na mental health issue, unapata sasa anakuwa relieved, ana open up, anakuelezea, "Mimi niliacha dawa juu ya hii na hii."
Ndio.
And then sasa anaanza kujourney na yeye, namwambia this is the right way to follow. And then pia kikuja kwa side yetu vijana pia kuna wengi tumesoma, tumeenda shule. Like mimi, I'm a diploma holder in social work and community development, but unapata as we speak bado sina ile stable job. So most of vijana tumesoma, but unapata kuna kazi, unaenda kuapply hapo unakosa.
Ndio.
So with that pia hatukui demotivated juu ya hiyo, but tunatafuta venye tunaweza engage ourselves into other activities, maybe community work, even the advocacy. Like sometimes we even partner with the HF in maybe doing the condom distribution.
Naam.
And then pia tunaambianga vijana wetu like AHF ina offer sexually transmitted infection nini screening and treatment. So haikwangi tu tunaangalia HIV peke yake, but we also do other screening like the mental health, STI screening, and also tunafanya advocacy on prevention kwa wale wenye already tuko on nini, on how to manage management measures. Unaona sasa, kwa mfano kwa mimi niko kwa care, so tunapatananga wenye tuko kwa care, tunajifundisha we can manage, yeah, the disease.
Ndio. Naam.
Yeah.
Shukran sana na hongera sana kwa ujasiri wako. Si kawaida vijana kujitokeza na kuzungumzia masuala haya, kwa sababu ni masuala ambayo yanahusu jamii yetu kwa ujumla, na vile vile vijana tulikuwa tukisema awali kwamba ni viongozi wa kesho ama ndo wale viongozi wa kesho, lakini siku hizi tunasema vijana ndo viongozi wa leo na kwenda mbele. Daktari, swala lingine ambalo limezungumziwa kwa sana, nakumbuka miaka ya nyuma tumezungumzia sana ABC, abstain, be faithful na vile vile uhakikishe kwamba condom zinatumika. Lakini hivi sasa mambo yamebadilika sana. Uaminifu umepungua na hivi sasa kuna multiple partners, unapata kwamba watu wanashiriki kwa sana. Labda katika hili going forward tufanyeje ili tuhakikishe kwamba Angalau tunarejelea ile tahadhari ya kitambo, kwa sababu nakumbuka hata mimi nikikuwa, hata nikikuja mjini, jijini, mama anasema uende Nairobi ukuwe makini sana, be careful. Unaona, ilikuwa inazungumziwa, lakini siku hizi mambo ni tofauti. Watu wanajifahamisha ulivyosema kupitia mitandao ya kijamii. Tuhakikishe vipi watu wana abstain, wanakuwa faithful na vilevile wanatumia mipira ya ngono?
Josh, umeguzia mambo msingi sana na ningependa niongelee kwa kina, lakini naomba nifuatilizie swali ulizouliza ndugu yangu kuhusu drug holiday kwa sababu lina hatari kubwa.
Ndio. Ndio. Naam.
Tuanze na drug holiday, na swali ni moja tu.
Ndio.
Wewe, mimi, wenzetu wote duniani tumekula chakula tangu tulipozaliwa.
Naam.
Sijasikia watu wanaenda food holiday. Vera.
Bila shaka tunakula tu.
Tunakula tu kila siku.
Labda kudhibiti.
Tunadhibiti, lakini tunakula kila kukicha.
Naam.
Kitafanyika nini tusipokula?
Aha.
Afya yetu itadorora na tutaangamia. Hiyo ni chakula tu.
Bila shaka. Ehe.
Kwa mtu ambaye ameambukizwa virusi vya HIV, kwa mtu ambaye ako na ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine ambayo tunaita chronic, dawa ni kama part ya lishe.
Ndio.
Hakuna holiday.
Ndio.
Sababu ndugu alipeana nzuri ya kusema kwamba dawa inapopunguka kwenye mwili, virusi ambao walikuwa wamejificha, kwa sababu hawajakufa wote, walikuwa wamejificha, na wakitokea kidogo hivi wanauawa na dawa, wataanza kuzaana na wanazaana kwa haraka sana, kwa madakika wanazaana, na kila wakizaana wanaua kinga ya mwili ambayo aliita CD4, CD8 na chembechembe zinginezo ambazo ni askari wanao patrol our body ku make sure hakuna viini vya maradhi mengine zinasambaa pale, hakuna TB inaanza kumea pale, hata kansa tunalindwa kutoambukizwa, kutopata kansa na these immunity cells.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni jambo moja. Kwa hivyo unapoingia kwenye drug holiday, ujue TB iko kwa mlango wako inagonga. Kuna zingine tunaita herpes zoster. Pande cha ngozi kinabambuka tu kama mtu amechomeka.
Ndio.
Meningitis na magonjwa mengine.
Ndio.
Yale magonjwa ya kuharisha unayoyakumbuka wakati wa ile tunaita AIDS. Siku hizi tumebatiza tunaita advanced HIV disease. Ni ile ndio AIDS.
Na ilikuwa inaogopesha sana.
Sasa ndio hiyo hiyo.
Ndio.
Ukiingia kwenye drug holiday huko katika hiyo njia. Jambo la pili muhimu ni kwamba virus zitaanza kutengeneza urafiki na ile dawa ambayo ulikuwa unatumia, kwa sababu sasa iko very low in the body. Dawa haishi mara moja, so inaenda polepole ikipunguka. Zile virus zinazaliwa wakati ule zinafanya urafiki na ile dawa, ndio tunaita resistance. Kuanzia hapo, hata ukirudi kwenye ile dawa first line haitakusaidia. Virusi wameshajihami dhidi ya ile dawa, itabidi usongeshwe kwenye second line ambayo ina madhara zaidi kwa mwili wako na is not as effective.
Ndio. Ndio.
Ukishindwa kutumia hilo vizuri, utabidi uhamishiwe ile tunaita rescue. Hizo dawa rescue kama third line hata hazipo Kenya, lazima waagize kutoka ng'ambo kwa ajili yako. Una hela ya kuagiza? It will be costing you almost 75,000 a month. Utaweza?
Na hili ni taifa linaloendelea.
Watu wangapi wataweza? Kwa hivyo ni hatari sana kuingia kwenye drug holiday.
Ndio.
Kama vile tuingii kwenye kunasema hii wiki yote sikuli ama hii mwezi sikuli,
Unajitia kwenye hatari.
ni kama kujitia kitanzi.
Ndio.
Sasa nirejelee swali ambazo umeniuliza kuhusu prevention, ABC na njia ambazo ziko za kisasa.
Ndio.
Kwa hakika abstaining is the topmost because now you are at no risk, you are at zero risk ya kuambukizwa kama umeabstain. Being faithful pia inakusaidia kwa sababu uko pale pale, wanaita zero grazing. Okay? Kama hayo yamekushinda, condom muhimu sana.
Ndio.
Kuna watu ambaye kwa ajili ya jinsi wanavyoishi maisha yao, social life or work related, kama female sex workers, MSM, lazima watumie PrEP, pre-exposure Prophylaxis. Ile ni dawa anameza kila siku ili kwa ajili ya jinsi anavyoishi maisha yake. Hata virusi vikiingia kwenye mwili zitapata dawa iko tayari na vitauawa kabla ya ku mount ile tunaita an infection, hazijamea mizizi na kuanza kuota na kukua. Na tujue kwamba najua saizi kulikuwa kuna joto sana watu wakiongea kuhusu long acting injectable PrEP, ile dawa ya kudungwa mara mbili kwa mwaka.
Lenacapavir.
Yes. Hiyo inahitaji kama milioni 3.8 kwa mwaka.
Ndio. Na ni kwa taifa haswa.
Sasa ni kwa mtu mmoja hiyo.
Kwa mtu mmoja.
Sasa wangapi taweza kununua? Hiyo ni kama kununua, nafikiria ni kama kununua RAV4 saizi. Yes, unanunua RAV4 kila mwaka. Ngapi wataweza? Kuna mpango wa kupunguza hiyo bei kwa kuleta generics. Lakini kuna jinsi rahisi ya kujikinga. Abstain, be faithful, imekushinda condom.
ABC.
ABC.